Ama mnataka marafiki gani? Mnataka ya ukora, ujanja na ukabila? Mnataka hawa? Si mnataka watu ya kazi? Wengine wanakuja hapa wanaambia nyinyi sijui nani hajasoma. Huyu madam amejitokeza hapa, na huyu madam naye pia nilikuwa nafikiri atanisamea kwa sababu alinichapa kwa shule, tena anataka nimpatie pesa. Sasa alinichapa kwa shule, tena anataka nimpatie pesa. Lakini huyu mama alinichapa ndio niwe mtu mzuri. Mimi nataka tu kuambia wale watu wanatembea na magari, peleka watoto ya watu barabarani, msifanye watu kupoteza mwelekeo. The only other thing these people are looking from Luhya community ni division. But this round time, I am sure enough to know between mkora na yule mtu ya ukweli. Hawa ambaye wameketi hapa ni watu ya ukweli. Wale wanaleta porojo Malava hapa ni watu wakora tu. And they walikuwa hapa. Ukianza Natembeya, I told you story yao. Natembeya bado ana exist. Aliisha ama hajaisha? Jambo la pili, huyu mkabila, huyu mkora ambaye Ndakwa amesema, huyu anasoma ukabila, hakuna news anakuanga naye. Kama si ukabila ni kuwana, kama si kuwana ni ukabila. Kama sasa alipokuwa naibu wa rais alifika hapa, hii shule inaitwa nini? Isajiro. Alifika Isajiro. Wacha kujenga hata korofa nimeombwa hapa na mimi nimejenga. Yeye amejenga toilet? Alijenga toilet? Naomba sana usikuje kuomba raia pesa. Kama huyu mama anaandika watoto yake wapate kazi, alafu watoto yake wanakuja kuomba pesa nyumbani waende naye Nairobi, na hiyo pesa mnachanga wanakula na malaya huko Nairobi. Sasa nyinyi watu hapa kwa, yani sasa surely nyinyi watu ya Malava mnafaa kuletewa ama mchukuliwe?